Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na ugonjwa usiojulikana wa kutokwa na damu puani na kuanguka wakumba kusini mwa Tanzania. Rais Samia amethibitisha hilo. Mikoa ya kusini mwa Tanzania imekumbwa na ugonjwa wa ajabu usiofahamika ambao unasababisha watu kutokwa na damu puani na kuanguka. Rais Samia Suluhu Hassan amekiri kuwepo kwa ugonjwa huo leo wakati akizungumza na viongozi wa dini katika mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza maaskofu wa Kanisa Katoliki Afrika Mashariki unaofanyika jijini Dar es Salaam. Nilikuwa nazungumza na waziri mkuu juzi, ametoka ziara kule mikoa ya kusini Lindi. Ananiambia ameona kuna malazi yameingia, wanadamu wanatokwa tu na damu puani na kisha wanaanguka. Alisema hayo Rais Samia. Rais Samia hakusema ni watu wangapi mpaka sasa wameathirika na haijulikani ni aina gani ya ugonjwa uliokumba eneo hilo lililoko mpakani mwa nchi ya Msumbiji. Hatujui ni kitu gani, wanasayansi, wataalamu wa afya wote wamehamia huko, wanaangalia ni kitu gani, alisema Rais Samia na kuongeza, kwa nini mwanadamu atokwe tu na damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema presha imepanda, veini zimebasti, anatokwa na damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni malazi ambayo hatujawahi yaona, na yote ni kwa sababu tu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu, tunawasogeza kwetu na kutuletea aina hiyo ya malazi. Rais Samia alikuwa akizungumza kwenye mkutano huo mkuu wa shirikisho lililoundwa na nchi 8 ambazo ni Zambia, Malawi, Kenya, Uganda, Sudani, Ethiopia, Eritrea na mwenyeji wake ikiwa ni Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine umejiegemeza kwenye masuala ya utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.